عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، موضوعنا اليوم في حقوق الرسول صلى الله عليه وسلم. كما نعرف نحن في شهر ربيع الأول، كما اتفق كثير من علماء أهل السنة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد في شهر ربيع الأول. لذلك نود أن نذكر بعض حقوق الرسول صلى الله عليه وسلم. عباد الله, nahusia vile vile nahusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwogope Allah kwa kufuata amri zake na tumwogope Allah kwa kuacha yale ametukataza. Kama tunavyojua tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 3. Mwezi huu akthar ulama wanasema ndio mwezi ambao amezaliwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka kuongelea kwa ufupi fi huquqi Rasul sallallahu alaihi wasallam. The right of Prophet sallallahu alaihi wasallam, our topic today, because Rasul sallallahu alaihi wasallam was born in Rabi' al-Awwal. أول حق كما بينه الله سبحانه وتعالى الإيمان برسالته. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Haki ya kwanza ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kumwamini. The first right is to believe in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We have to believe his messengerhood and his prophethood. Haki ya kwanza ni kumwamini Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema katika sura Al-Hadid aya 28 ya mwisho, atuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Kwanza muogopeni Allah, be conscious with Allah, fear Allah, wa aminu bi rasulihi, kisha baada hapo muamini mtume wake. You have to believe in his message. Yutikum kiflaini min rahmatihi, he will give you double from his mercy, kwamba Allah atawapa rehema yake double. Sio peke yake, wa yaghfir lakum dhunubakum, vile vile atawasamehe. Allah will forgive you your sin, forgive you your sin. Sasa haki ya kwanza ni kumwamini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila mtu kumwamini Rasul sallallahu alaihi wasallam hajakuwa Muislamu. Tunaamini mitume wote, lakini akhiruhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sasa sisi lazima kuamini hadha haqqun wajib li jamii almuslimin, lazima tumwamini. Ya pili, haraka haraka, taatuhu almutlaq, kwamba lazima tumtii Rasul sallallahu alaihi wasallam. We must obey our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah azza wa jalla: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Sura An-Nisa aya 80. Allah anatuambia yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yule atapuuza ataignore, basi hatukutuma kuwa umhifadhi umlazimishe. So we must obey the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, total obedience. Kwa nini sisi tunamwamini Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye amemtuma. Yale anaongea haongei kwa nafsi yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasul haongei vile anataka yeye, Allah ndiye amemtuma. Kwa hiyo ukimtii Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'at fi jamii al-umur, fi al-ibadat wa fi al-muamalat, kumtii Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kila mahali. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Usiseme katika sala mimi nitatii Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini mambo ambayo imekataza biashara wewe unafanya, itakuwa ni makosa makubwa. Taatu wajib.
Na hatari sana yule mtu anakataa kumtii Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Rasul sallallahu alaihi wasallam wasipatikane na fitna au adhabu kali. Qala baadhi ulama alfitna adamu tafahum walittihad, kwamba lau kama watu watakataa taatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah analeta fitna baina yetu, ihtiqaq, kupigana saa zote, fujo, kutoelewana, hadha min alfitna au adhabun alim fi yawm alqiyama. Kwani watahadhari mukhalafati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ukiambiwa hii kitu ni haramu, Allah ameharamisha au mtume wake, usidharau ukasema lakini hivi. Ni makosa makubwa sana ndugu zangu. Vile vile mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, katika haki ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kumpenda, to love our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we must love him as Muslim. Hiyo ni lazima kumpenda Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadith sahih an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Subhanallah, muttafaqun alayhi. Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia hadithi aliyopokea Anas, hawi na mmoja wenu imani mpaka anipende mimi zaidi kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake na mzazi wake na watu wote. Subhanallah. Kwa hiyo mahabbatu Rasul sallallahu alaihi wasallam wajib. Hata mara moja Umar radhiallahu anhu alikuja kwa Rasul akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda lakini nafsi yangu napenda zaidi. Allah akamwambia la, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, bado hujakuwa na imani. Ya salam. Umar akaenda akamwambia, ya Rasulullah, sasa mimi nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Akamwambia hakadha ya Umar. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, we must love him. Kwamba dalili ni kumpenda Rasul min kamali iman. If you want perfect iman, you have to love Prophet sallallahu alaihi wasallam more than yourself, more than your parents, more than your children, more than your wife, more than everyone. Kwa hiyo ndio mahaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba, mara nyingi ukimpenda mtu unamfuata. Angalia vijana wetu, juzi kulikuwa na World Cup, kuna Manchester, kuna nani, utakuta kijana amependa yule mchezaji mpaka amevaa fulana yake jazz ya kuonyesha yeye anapenda hiyo timu, amenyoa, hata kama Uislamu umekataza kaza, amenyoa kama yule mchezaji, liannahu yuhibbu. Fama balu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah. Wa taa wal mahabba ni wajib, wa mahabbat sunnatihi kadhalik, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani, mwenye kupenda sunna yangu amenipenda. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, mwenye kunipenda atakuwa ni mimi naye peponi. Sunna kwa ulama yaqulun aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi, the saying of Prophet sallallahu alaihi wasallam and his deeds, kwamba sunna ukisikia ni maneno yake na matendo yake, lazima sisi tushikamane nayo. Kwa hiyo dalili ya iman ni kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi al-ayyam mukhalafatu fi shababina kathira, hizi siku tunaona mukhalafa wengi kwa vijana, kwa sababu vijana our youth they need role model, wanataka wale role model, na sisi hatuwafundishi kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam our role model. Vijana wangapi amehifadhi Qur'an lakini hafuati sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam, ananyoa labda qaza wa Rasul sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza, naka qaza ni kubohoka, kwamba unanyoa sehemu ya kichwa unawacha baadhi ya kichwa, hadha haram. Rasul sallallahu alaihi wasallam nahana, qala khalifu al-yahud. Naona alqaza Hadha haram wa mamnu'un. Rasul sallallahu alaihi wasallam, ima uache nywele yote au unyoe yote, usiwache baadhi. Rasul sallallahu alaihi wasallam nahana anil qaza. Kwa hiyo taa ni wajibu ya kumfuata sunna yake sallallahu alaihi wasallam. Min huquqi Rasul sallallahu alaihi wasallam tawqiruhu wa ta'dhimuhu wa ihtiramuhu wa ijlal sunnatihi wa nusratihi wa difaa anhu. Vile vile katika haki ya Rasul sallallahu alaihi wasallam tawqiruhu, to respect him. We must respect our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and respect his saying, his statement, his teachings. Hiyo ni wajibu kila Muislamu afanye nini? Aheshimu maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na amheshimu yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allahu akbar. Fi sura Al-Hujurat Allah anatuambia, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize maneno yenu kuliko maneno ya Allah na mtume wake. Do not, it means prefer your word than the word of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the word of Allah and his prophet, kwamba kila maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam la tuqaddimu baina. Kisha akasema wattaqullaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah samiun alim, Allah anasikia na anajua. Kwa hiyo maneno yoyote yako hufai kutanguliza. Hata Imamu Malik rahimahullah fil Madina alikuwa pale anafundisha darsa, akawaambia kullu qawlin yuqbalu wa yuraddu illa qawli sahib hadha alqabr, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia maneno ya mwanadamu yoyote unaweza kukubali na kukataa, lakini si maneno ya mwanadamu huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingi mtu akikwambia hii hadithi Rasul amefundisha hivi, usilete ushindani, bora iwe ni hadithi sahihi. Kisha anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, wanaambiwa usiinue sauti yako juu ya sauti ya Mtume. Fi ayami sahaba, sababu nuzuli hadhihi alaya, qila alikuja mtu mwingine kwa Rasul akasema, anaita tu kelele, ya Muhammad, ya Muhammad, ya kelele, wa Rasul yatakallam. Allah akasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum, msiinue sauti yenu wala msidhihirishe sauti yenu kama wengine kwa wengine. Ikiwa hata mzazi wako hufai kuinua sauti juu yake, akiongea nakaa chini, unasikiliza kwanza, anamaliza. Kaifa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Rasul amekufa saizi, lakini kwa mathalan maulama wanatuambia hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam tudarasu fi masajid au fi madrasa, alayka an tasma an tastamia ilayhi. Ikiwa umesikia hadithi ya Rasul anafundisha mtu, usizungumze, usipige kelele, sikiliza maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hata kama Rasul sallallahu alaihi wasallam hayuko, lakini maneno yake yapo. Uwe unafanya nini? Unasikiliza. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Na maneno yake maulama wanatuambia lazima tulete katika maisha yetu. We must practice. When you read a hadith, you must first of all to reflect and you have to practice in your life. Ukisoma kitu yoyote inahusiana na Rasul sallallahu alaihi wasallam katika ibadati, katika muamalat, ufanye bidii kupractice. Hata udhu ambao sisi tunatawadha, hadithi alladhi rawahu Imran bin Husayn bin Uthman radhiyallahu anhu alionyesha vile Rasul anatawadha mpaka mwisho, akasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadha nahwa wudhui hadha, thumma qala faman tawaddaa nahwa wudhui hadha thumma salla rak'atayn ay sunnatan falam yuhaddith bihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Uthman radhiyallahu anhu aliona Rasul akitawadha, kisha yeye akatawadha namna hiyo, kisha akawaambia watu, niliona Rasul sallallahu alaihi wasallam wanatawadha hivi, Na Rasuli amesema mwenye kutawadha hivi kisha akasali rakaa mbili ya sunna anasamehewa dhambi zake. Subhanallah, practice. Umesoma hadithi inahusiana na sadaka, practice. Na ndio hata walimu wa madrasa tunawaambia uruhusi, ukifundisha mtoto kitu practice yaone. Umefundisha labda hadithi inahusiana na sadaka, unanunua box moja ya biskuti ya sadaka unawagawanyia, unasema hivi sadaka. Umewafundisha watoto hadithi na kataa kaza. Kaza ni ile kunyoa huku na kuacha kichwa hapa. Mwalimu pia anatoa kofia yake, angalia hivi ndio inafaa unyoe. Au anakuwa na nywele mingi anasema hivi ndio inafaa uache nywele yako. Kwa hiyo tukifundisha watu practically watashika vizuri. Lakini leo labda mtu atahifadhi hadithi nyingi na hakuna anayofuata. Musiba hadhi, musiba udhma. Kwa hiyo ndugu zangu, kumuheshimu Rasul sallallahu alaihi wasallam na kuheshimu maneno yake. Hakikatan amru, zamani watu walikuwa wanafundishwa bila practice. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kuonana na mtu, kesho ni Eid, nikamuuliza mtasali kiwanja gani? Akaniambia hapana, sisi tutasali msikitini bwana, sisi ni Shafi'i. Kashtuka, na hadha rajul imam, ni mtu imamu. Akasema inna lillahi, sikusema maneno zaidi, kwa sababu kufuata yale maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam yana athari zaidi. Hata maulama wanasema, moja katika maulama wa Saudia niliwahi msikia anasema kwamba a'da'u al-Islam hasatan yahud ma yakhafuna min al-muslimin hifdh al-Quran wala kidha wala amwal, walakin hum yakhafuna tatbiq sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam. A'da'u al-Islam wanaogopa sana Waislamu wakishikamana na mafunzo ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Quran, a'udhu billahi min dhalik, hata ahlul bid'ah hafadhu al-Quran. Kuna mtu al-Quran anafanyia maneno ya uganga, a'udhu billahi min dhalik, anaifanyia shirki al-Quran. Ta'allama al-Quran walakin yushrik bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vigumu kuta mtu ameshika sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mafunzo yake, kwamba afanye mambo ambayo sio. Kwa hiyo adaul Islam wanasumbua sana watu wasishikamane na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akikhalifu awamiri llahi wa rasulihi anakuwa ni mpenzi wao. Mashaallah, wanafurahi sana, wanasema huyu bwana ni mtu mzuri sana. Kila mtu akiwa na mukhalafa amebaka Muislamu tu jina, lakini yukhalifu awamir Allahi wa rasulihi, wao wanafurahia. Kwa hiyo kitu ambacho kinawaudhi maadui, hata kan fi sulh al-Hudaybiyah, wale Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozuiwa na masahaba kuingia kufanya umra, wale Quraish walipotuma Amr ibn As wakati aliyesilimu na mwenzake, wakaona vile masahaba radhiallahu anhu wanafanya ihtiram kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanamsikiliza makini. Walienda kwa Quraish wakasema, hey, sisi tumetembea Furs Persians kila mahali, lakini hatujaona kiongozi anaheshimiwa kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wallahi hata hapa atafika. Kwa hiyo subhanallah, wasahaba wamepata izza kwa sababu walikuwa wana tawqir, wanamheshimu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, vile vile tunaambiwa ad-difaa anhu, to protect Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hayuko, tuna protect maneno yake, maneno yake tunayalinda kama hadithi. Mtu akikuletea upuzi unamwambia hivi tunaamini. Siku moja niliwahi kumuona mtu Almani. Almani yule mtu secularist, hana dini, haamini chochote, anasema ana criticize hadithi ya Dhubaba. Ile hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema Dhubaba nzi au fly akaingia kwa maji ya chombo, mzamishe ndani kisha unywe. Akamwambia sisi tunaamini Rasul sallallahu alaihi wasallam sema, hata wewe ukisema maneno gani, madaktari wa ulimwengu mzima wakiongea, sisi tunaamini nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Subhanallah. Mara nyingine mtu atakukejeli, atakwambia maneno, lakini nasema sisi tunamheshima difaa anhu, kumtetea. Fi ayami Rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wanamtetea Rasul sallallahu alaihi wasallam, protect him, kama vile Abu Bakar na masahaba wengine, Muhammad Maslama Madina, yule Ka'b bin Ashraf alikuwa anamtukana Rasul sallallahu alaihi wasallam. He used to insult Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada salati al-fajr, siku moja Rasul akainuka akasema, nani ataniondoshea maudhi ya huyu mtu? Muhammad bin Maslama radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi nitadili na yeye. Subhanallah, kuprotect Mtume sallallahu alaihi. Hata maulama wanatuambia hukumu ya mtu ambaye anatukana Rasul ni kuuawa, lakini uinuki tu mtu yoyote ukimuua, kama kuna amir anatoa hiyo amri, amir wa Kiislamu ndio hukumu yake. Vile vile kuprotect maneno yake, tusome hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam, tuhifadhi, tuprotect, tufundishe watu. Hii pia ni katika nini? Kuprotect maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vile vile al-iqtida'u, ittiba'u wa iqtida'u bihi. Vile vile katika haki ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, to follow him and also to believe that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is our role model. Katika haki yake kumfuata, na sisi hatukusema hivyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio amesema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah wa rasulahu fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia na Allah, qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ukiwa mnampenda kweli Allah mnifuate mimi. If you love Allah subhanahu wa ta'ala, you must follow me. Yuhibbukum Allah, Allah will love you, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atawasamehe dhambi zenu, will forgive you, kwamba Allah atawasamehe. Wallahu ghafurur rahim. Qul atiu Allah wa rasul, sema mtiini Allah na mtume wake. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, yule anakataa Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wale makafiri. Kwa hiyo kumpenda, kumfuata lazima, bimaana iktidau bi tatbiqu sunnatihi fi al-ibadat wal muamalat wal akhlaq waja'alahu qudwatan hasana, yani kufuata sunna yake katika ibada, katika muamalat, biashara, katika tabia. Maona, na kumfanya yeye is our role model. Hiyo ndio itakuwa tumempenda. Kwa hiyo sharti ya kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio kupata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unataka Allah akupende, lazima umpende nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kwa hiyo hiyo ni katika haki ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vile vile min huquqi sallallahu alaihi wasallam as-salatu wassalamu alayhi al-ikthar minha la siyama inda dhikrihi fi yawm al-jum'a sallallahu alayhi wasallam. Na katika haki ya Rasul sallallahu alayhi wasallam as-salatu alayhi, kumsalia Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumsalia Rasul sallallahu alayhi wasallam خاصة في يوم الجمعة. يقول صلى الله عليه وسلم إن أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا الصلاة علي فإن صلاتكم معروضة علي. Kwamba siku bora kwa Waislamu siku ya Ijumaa, nisalieni kwa wingi. Ashabu walimwambia kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, faqala faqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kumsalia namna hiyo, ndugu zangu Waislamu, nasema sala yako na salatu ala nabii amru min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati al-Ahzab, katika sura Al-Ahzab 36 aya 56 anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hadha amr. Kwanza Allah na mtume wake wanamsalia mtume, wa malaikatahu, na malaika wake wanamsalia. Enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni, mtoleeni salamu. Kwa hiyo ni amru min Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisikia jina ya Rasuli limetaja, sema Allahumma salli ala sallallahu alayhi au alayhi salatu wassalam, au Allahumma salli ala Muhammad, kumsalia Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Na katika kumsalia kuna thawabu. Man salla alayya marra salla Allahu biha ashara.
Subhanallah, anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara moja, Allah anamfanyia mara 10. Sasa kama umetoka kazini, mimi nilitembea mguu from Langis mpaka hapa nikiwa nasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, nimepata mingi sana. Kwa hiyo tumsalie Rasul sallallahu alayhi wasallam fi kulli waqti. Wa akhiran, min huquqi Rasul sallallahu alayhi wasallam, alulama yaquluna al-i'tiqadi annahu bashar, kwamba katika haki ni kukubali kwamba yeye ni mwanadamu, is a human being, but only one difference, yuha ilayhi, he received revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mwanadamu, lakini Allah amemchagua kwa nini? Wahi. Kama Allah anatuambia Suratul Kahf, tumesoma hata leo aya ya mwisho, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Msiongee, don't speak. I have seen some brothers and talk. Hey, don't speak, please. Listen to me. You are not allowed to speak with Imam member. You are not allowed to speak, to talk, to play with mobile phone. You are not allowed. That Prophet sallallahu alaihi wasallam taught us. Msiongee. Wacha tunamaliza saa inshallah. Don't talk. So, innama ana bashar mithlukum. Rasul anatuambia mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini tofauti, yuha ilayya, naletewa nini? Wahi. Innama ilahukum ilahu wahid. Subhanallah, your God is only one God, your Allah. Bas, yeye ni bashar. Hata Rasul sallallahu alaihi wasallam fi akhir hayatihi qala la tatruni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Rasul sallallahu alaihi wasallam, msinisifu kupita kiasi. Do not exaggerate to praising me, kwamba do not do excessive in praising me like Christian did to Isa ibn Maryam. Say Abdullah wa rasuluhu, the servant of God and his messenger. Kwa hiyo hatufai sisi kama Waislamu kumpatia sifa Rasul sallallahu alaihi wasallam sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Kila mmoja na sifa yake. Hata baadhi masajid utakuta imeandikwa ya Allah ya Muhammad. Sasa mtoto mdogo akikuja akiona vitu kama hii ataona hawa kweli wako sawa hapa, ya Allah ya Muhammad. Maulama hiyo wanakataa pia, kwa sababu Rasul ana haki yake na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki yake. Hata wakati mmoja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba, akakuja mtu alipoambiwa huyu Rasulullah akaanza akatetemeka, akamwambia mahlan ana ibnu imra'atin kanat ta'kulu al-kadida, tulia tulia, mimi ni mwanadamu nilizaliwa na mwanamke alikuwa anakula nyama ya kukausha. Kwa hiyo hata tukimpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam usimpatie sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanamsifu Rasul wanasema anta nur fawqa nur, wewe ni nuru juu ya nuru. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul Allahu nuru samawati wal ard. Kwa hiyo ukimpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, shetani asikughilibu ukachukua sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ukampa nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mwanadamu lakini yuha ilayhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Fi khutbati thaniya inshallah bi ikhtisar jidda uridu an udhakkirakum an ahmiyati at-tadhkir baina al-muslimin. Khutba ya pili napenda kuelezea kukumbushana, to remind each other, very important to our Islamic religion. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Kumbushaneni, ukumbusho unafaa waumini. It means remind each other, the reminder will benefit the believers. Muislamu hapewi da'wa.
Lakini asiokuwa Muislamu anapewa dawa. Muislamu anakumbushwa. Umeona Muislamu rafiki yako amefanya mukhalafa katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile staili ya kunyoa siku hizi tunavyosema, mkumbushe vizuri, mwambie Sheikh, al-Islamu naha an hadha, Muislamu anakataza. Umeona mwenzako anakula na mkono wa kushoto, siku hizi majority of youth anatumia left hand kunywa, mwambie la, Rasul sallallahu alaihi wasallam nahana. Umeona mtu anafanya isbali, anavaa nguo mpaka amekanyaga chini, mwambie hakadha, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Wallahi tukikumbushana itakuwa mzuri. Zamani wazee wetu walikuwa any youth only child ni for community, Muslim community. Ukiona kijana mwenzako amefanya makosa unamkumbusha, lakini siku hizi hata unaogopa mtoto hata wa brother yako, unaweza kumwambia kwani wewe ni baba yangu, achana na mimi. Subhanallah, tadhkiri very important. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ikiwa hatukumbushani ni hatari sana ndugu zangu Waislamu. Hata Banu Israili walinadiwa kwa sababu walikuwa hawafanyi nini? Hawakumbushani. Mtu Rasul sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mtu anakumbusha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anawacha, anasema wacha nikule naye, shauri yake. Allah akaleta adhabu kwa wote. Kwa hiyo wallahi very important. Najua hapa majority youth mnafanya biashara, mna interact, but please remind each others, muwe mnakumbushana kufuata amri za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. أخيرا عمر رضي الله عنه يقول: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام فمهما نترك العزة من غيره أذلنا الله. Sisi Waislamu tunakuwa watu tunasema very superior if we follow Islam. Kama tunafuata Uislamu tunapata izza, lakini wakati tunachukua mila za watu wengine adhallana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah nawakumbusha tukumbushane katika kila amri ya Allah na mtume wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi sallu alayhi wa sallam taslima.